Viongozi wa Simba siwaoni kama wana fikra mpya kwa sasa, kwa sababu wamekaa Simba muda mrefu, wengine kwa kuzunguka nafasi mbalimbali wamefanya mambo mazuri ambayo wapinzani wao wameyakaribia na kuyafikia kwa nafasi. Kwa hiyo tena wao inabidi wachangamke kutoka pale walipo, wakimbie zaidi. Sasa hapo ndo kuna gap na Yanga wanaona anakuja kwa speed. Kwa hiyo ukiwauliza mbona viongozi hivi na hivi, wao utasikia wanakwambia mafanikio ya nyuma, wanakwambia ni kipimo hicho kuonesha kwamba sasa fikra zimefika hapo. Sisi mbona tulikuwa kwanza kufika kufanya, sisi tumeleta uamsho huu wa kimataifa. Sisi bwana tumefanya hivi, ndio uone kwamba kumbe sasa hivi hamsemi mtafanyaje, kumbe mnaongea mlivyofanya. Kwa sasa hamwezi kufanya mbele. Kwa hiyo uongozi upo hivyo, uongozi unazama, kuna muda unafika inabidi upishe. Ndio maana unasikia nchi inasema rais akae miaka 5, ikitokea anashinda uchaguzi 5 mingine, ila asiendelee. Umeelewa?
Ndio.
Moja ya sababu ni kutaka fikra mpya ili maendeleo yawepo kila siku. Kwa sababu rais akishakaa miaka 15 20 kuna ku slow down kidogo. Na viongozi wengine wa Simba wameshakuwa hawana hamu tena mafanikio. Washafika level ya juu. Ukiwaambia Yanga wanachukua mara 4 amejipangaje? Mbona sisi tushachukua mara 4? Unaona kiongozi huyu njaa na tena. Kumbe ashafika mara 4 kashamaliza. Yanga wamefika finali, mbona sisi tumefika? Yanga wameingia makundi, mbona sisi tumeingia mara nyingi? Huu msimu wa 8 tumeingia mara 7. Klabu bingwa na shirikisho. Mbona hiyo muoni? Mbona hiyo msemi hiyo?
Ndio.
Si unaelewa? Lakini ukiwa na group la vijana, kwa mfano tu wa Yanga tutolee mfano.
Ndio.
Wakina Mzee Msolo walifanya kwa nafasi yao wakatoka. Lakini walipofika kina Hersi ambao walikuwa sio maarufu kwenye mpira, wakaona wanahitaji kufanya kitu ili kukumbukwa. Hiyo njaa mafanikio unakuwa nayo kwa sababu ni kijana, huna kitu cha kusifiwa wewe. Kwa hiyo wakaanza projects na brain zina charge. Hiyo Yanga hii hapa ndani ya miaka yake 3 kwenda 4. Kwa hiyo Yanga, Simba ikipata kundi la viongozi wengine wenye njaa ya mafanikio, utaona wanakimbia, wanaikimbiza timu kwenda mbele.